Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva.
Dark Master ipo ndani ya studio za EastAfricaRadio, ladies and gentlemen, waambie na wenzio kwamba kinawaka huko wanangu, tunapepea tunapepea dunia nzima wanasikiliza kupitia www.eastafricaradio.com na ABC pia yupo.
ABC. Yeah. Yeah. P Nada.
Another bad creature.
Another body creation, another body chamber. 0800 MPM, Mungu pesa muda, makao makuu Thotics Chamber East Zoo.
Asante sana.
Yeah.
Dark Master, kwanza ni aje mzee?
E bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, ja bless, mambo yanaendelea. Usipuni wa mbalimbali juu ya bati wanatii bila shuruti.
Kuna kitu kimoja nakiona kwako na kuona sana mjini unafanya movement, kwa maana kwamba sio mtu ambaye unasikilizia harakati zako Dodoma, ila naona kama una struggle sana kuingia tena mainstream. Sijui nini kinaendelea, lakini nakuona kama una push kinoma this time around kujaribu kukaa katika level ambayo Chamber Squad inatakiwa ikae, East Zoo inatakiwa ikae.
Yeah. Yes, yeah.
Changamoto ni nini this time around?
Cha msingi kwanza nashukuru Mungu kwa sababu kutokana na experience na muda na pia kusoma mchezo unavyokwenda na pia kutumia ile mifumo yetu toka Mazengo Chamber, nimeona niwe simultaneously tunaisolve by matrix method, tunakuwa kama X, Y na Z. Kwa hiyo unakuta mna Chamber sasa hivi unakuta kwenye movie pia nimepia pia kwenye mambo ya filamu nje ya kazi, na zenu unaona wahuni wakubwa, nadhani kama siku 10 iko mtaani, tukiingia kwenye mitandao Bongo Hood niko na kina Mchizi Moxie, Mapacha, Benny Gang, Kikuu, Makamua, na hata hapa ninapotoka natoka location pia kufanya movie nyingine ambayo nafanya na One Incredible pia na watu wengine kina P the MC ambayo inaitwa Siku za Alosto.
Yeah.
Kwa hiyo tumeingia pia kwenye industry nyingine pia ya movie. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kufikisha ujumbe wetu, kwa sababu sisi hatua yetu sisi ni kuacha alama katika jamii ambayo inakuwa ni mafunzo na burudani pia.
Yeah.
Jamani, kwa hiyo ndio kitu kama hicho, changamoto tunachana na za nyuma zilizopita, kwa sababu unaambiwa dhahabu ikikung'aa lazima ipitie moto.
Nice. Navutiwa sana na movie ambazo wanazitengeneza kina
Nova, yes, yeah.
yeah, of course, kwa maana kina Makamua naona mnafanya vizuri, kina Mapacha, kina Dark Master, na ashaikuja yule director yenu anaitwa nani yule mwamba Rasti, Rasti anaitwa Nova, Rasta Nova, akatuambia kwamba sasa hivi mnafanya kama movement kujaribu kuwashawishi wananchi na jamii kwa ujumla kwamba hii industry inaweza ikazalisha mambo makubwa kama haya, huku mkitegemea kuja kutengeneza pesa baadaye.
Makamua Mapacha. Yes. Yeah. Nova. No, Rasta Nova, Bongo Hood. Yes, yeah. Yes. Yes, ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli kabisa.
Ila tayari tunaona kuna platform kama YouTube na sehemu nyinginezo ambazo kuna baadhi ya wadau wanatengeneza pesa.
Pia hata wanene pia wamependa kazi yetu.
Sijajua, yeah,
Nadhani siku za usoni pia hata wanene wamejitahidi kuongeza pia mkono. Pia nalo tunalishukuru pia hilo nalo.
oh yeah.
Yeah.
Sasa hii itakuja kukufaidisha vipi mbali na legacy kiupande wa pesa kama Dark Master brand na vitu vingine kama hivyo?
Ili bado tunalikaa tunalitengeneza, na pia kwa sababu tumepewa uhuru pia kutengeneza kopi pia ambazo unaweza kuwa unatengeneza soko lako pia la kopi kama wewe msanii uliyeigiza. Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza mazingira kutengeneza kila mmoja kutengeneza soko la kutengeneza kopi zaidi watu wanazipataje. Kwa sababu watu wengi wamezoea DVD. Ndio maana tukaona kwanza tuanze kuhamasisha kuingiza kwenye mitandao, watu waanze kuona kazi zetu. Huku tunaangalia ni jinsi gani sasa movie films zinavyokuja tutazifikishaje mtaani. Ndio maana tulivyokata na wanene tuliongea hilo swala, tutafanya kazi lakini pia tuendelee kufanya research. Jamii imepanuka, jamii imekuwa pana. Tuangalie jinsi gani filamu zetu zitaingia mtaani kwa njia nyingine. Ni kama zamani tulishazoea kununua tapes, au sio? Sasa hivi watu wanunui tapes, hata CD. Sasa hivi muziki umekuja katika mfumo mwingine wa aina nyingine. Matangazo, kila kitu ambacho anafanya ndio muziki uende katika hatua nyingine. Kwa hata hili swala ndo tunaliangalia sasa hivi, lakini ukitaka kustaka movie unaangalia tu Bongo Hood, unaandika jina, unaangalia, unapo download, tunaangalia kwanza kwa YouTube kwanza ujumbe ufike mtaani.
Nice. Concept tunaanzia kama tumeamua kuanza mwanzo tena, kwa maana kwamba tunatengeneza movie ambazo zitakuwa na maana nzuri kwa wananchi, lakini
Yes. Hey, yes. Yes, kwa sababu tumetoa street vizuri, yani kuna ujumbe ulikuwa unafichika mtaani, inabidi wananchi sasa wengine wajue na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu hata kuna watu wangu jana nilikuwa naongea nao Sweden, wameona, wamefurahia sana, na wengine wanasema wanataka kuja Disemba kuja kufanya movie, wanasema kuna kitu ambacho walikuwa wanataka kukiona wanashindwaga. Kwa kuna direct, unajua movie zingine za kibongo zilikuwa zinatoka, zilikuwa ziko kwenye copy na movie zingine za Kiafrika. Lakini unakuta sasa sisi tumejaribu kujenga ile kitu ambayo iko ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na mifumo yetu, lugha zetu, mavazi yetu, yes, na miziki yetu pia.
yeah.
Na pia wasanii wetu ambao walikuwepo kipindi cha nyuma tunaunganisha ili kuweza nao walikuwa na icons zao na watu wao pia.
Oh yeah.
Yeah.
Nadhani Bodi ya filamu na watu wengine wanazipitia zile movie zile.
Yes, yeah.
Lugha huwa wanasemaje? Maana kuna lugha fulani hivi huwa zinatoka vile vile ambavyo zinatoka.
Unajua wanasema, unajua sisi, unajua wanasema tumejaribu kutumia tafsida, lakini unajaribu kuonesha ile hisia kama ni kweli iko vile, lakini inapofanywa editing inakuwa imetumiwa tafsida. Tumepunguza makali, lakini tunaelekeza jamii kujua kwamba mtu anakuwaga mkali kiaina hii. Yeah. Kwa hiyo haijasumbua hii swala. Naona hata imepata tuzo chafu tatu, imeshiriki kwa tuzo za Kenya. Ina maana ni nzuri, haina shida.
Tayari hizi filamu zimeshaanza kwenda kushindania tuzo.
Mwaka jana. Mwaka jana.
Chafu tatu.
Yes. Kwa ni jambo zuri, kwa hiyo tunazidi kukomaa. Ndio maana hata hii siku za Lost utaiona ni nzuri kwa sababu nao tumeangalia pia, unajua kipindi vijana wengi miaka hii hapa ya nyuma na inayoendelea wamesumbuliwa na madawa ya kulevya na vitu kibao kama nini yani. Kwa hiyo kidogo tumejaribu na pia kulenga pia na swala la mambo ya madawa pia. Ndio maana tukaandika hii siku za Losto, na kama iliyopita pia tuoneshe wahuni wakubwa sehemu tulizopitia, ugangster, uhuni, yani maisha fulani ambayo yako mtaani pia. Yeah.
Bana, anachokizungumza Dark Master ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mjini hapa. Kama hujawasanukia, jamaa wanatengeneza mafilamu ambayo yapo ile, yani ile strictly kabisa Kitanzania.
Wahuni Bongo Hood. Hey, yes.
Moja kwa moja unaenda kuona maisha halisi ya Tanzania, vijana ambavyo wanavyoishi katika mitaa tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Mtaani wanavyoishi. Yeah.
Kuna ile Ubongo na Flavor, nadhani ile ndo kama iliwafungulia watu mwangaza, wakajua kwamba kuna kitu mnakifanya na kikaendelea.
Yes. Yes. Yeah.
Pia baada ya hapo pana wahuni wakubwa ambao sasa hivi ndo topic mjini.
Wahuni wakubwa ambao sasa ndio wahuni. Yes.
Watu wanaizungumza sana hiyo filamu. Kabla haujaiona au kama haujaiona, watafute kina Dark Master Instagram.
Yeah. Woza, yeah.
Unapatikana vipi? Maana najua hapo lazima pana link tu, link kwa bios na
Wenye hapo unaandika ni Dark Master underscore East Zoo underscore ABC, another bad creation. Yani ni ABC, Dark Master underscore East Zoo underscore ABC. Hata sasa
Dark Master underscore Istizu underscore ABC.
ABC.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Let's get back to the music.
All right.
Tujaribu kuangalia sasa muziki wa Dark Master.
Yeah.
Sasa hivi tunakwama wapi kwenye upande wa showbiz ya muziki? Nini changamoto kubwa kwenu?
Ya, kikubwa ni cha kwanza, changamoto kubwa ni mwongozo wa kimziki, alafu pia naona wadau wengi kidogo walikuwa wamesahau pia kuangalia wasanii ambao walikuwa wamepita kipindi cha nyuma, kwa sababu wasanii wamekuwa wengi, changamoto mpya ni wengi sana. Kwa hiyo changamoto kubwa, wasanii wenzetu wa kipindi cha nyuma wengi wamekwama kutokana na industry imebadilika, lakini wana nguvu na kila kitu. Kwa hiyo mimi ninapoongea hata kuna wadau wengine waamini kuna mizigo ya kutosha mizuri sana ya wakongwe.
Oh yeah.
Umenielewa? Na pia tujaribu kujenga sasa connection. Unajua tukitengeneza chemistry ya wasanii wa zamani na wa sasa, kuna kitu kimoja kikubwa sana kinatokea. Mimi ningependa kushauri pia. Yeah. Hilo ndo la msingi, lakini kwa sasa ndo maana hata mimi nimejaribu kufanya kitu kimoja kinaitwa Another Body Creation. Ni kwamba baada ya kutoka East Zoo kuja kwa Chamber Squad, sasa imekuwa ni Another Body Creation, Another Body Chamber. Ina maana tumekaa tumeangalia vitu vingi vimepita, jamii nyingi, jamii ya kila siku inavyokuwa, nakwambia usipobadilika basi maisha yatakubadilisha. Kwa hiyo maisha yametubadilisha mpaka mziki wetu tunaofanya na kila kitu tunachokifanya.
Oh yeah.
Yes.
Very nice. Tunavuta pumzi kidogo, tukirudi pia Dark Master yupo na kazi yake mpya utaisikiliza kwa mara ya kwanza leo ndani ya Heshima Bongo Flava ya Planet Bongo ya EastAfricaRadio.
Yes.
Point ya msingi, tulia hapo hapo tu ulipo mwanangu, endelea kuenjoy kila kitu. Nipo na DJ Dea, mabala yake mnayajua wanangu, ndo kwanza lisaa la pili tupo na Dark Master na napenda pia wewe shuhuda wa kazi mpya mwanangu Dark Master ambao tutaipremia muda si mrefu ndani ya Planet Bongo, Heshima Bongo Flava leo.
Woza. Pinada.
Tunavuta pumzi kidogo, alafu tukirudi michongo mingine inaendelea kama kawaida.
Usiwe kama unafeli, hili ndo chaguo lako na ngoma kali.
East Africa Radio. Bongo.
Rapo niambia yuko single, sio siri mtoto huyu ameumbika, na kama akipita mbele ya watu 10 basi nane kati yao lazima tababaika, hata wawili wivu tumewashika. Kisa wangwendo amefika, na mimi naapa kamwe sintomwacha, nina imani atanizalia mapacha, na hata kama bahati mbaya akiwatasa, mnajua sitoweza kumwacha, na yote ni sababu tu she got a one.
Tukianzia uzuri tu, she got it one. Tabia heshima ndiyo du, she got it one. Mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema she got it one. Tukianzia uzuri tu, she got it one.
East Africa Radio.
Tabia heshima ndiyo du, she got it one. Mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema she got it one.
Sitosahau mara kwanza ameniruhusu nimbusu nikushushe kazi sama. Naona fahari leo mpenzi uko na mimi, na ninaahidi milele nitakuthamini. Sitojali ashatembea na wangapi, kuwa Nawe maisha ninona bahati, kila unapopita maselo na wadatisha, babaisha wanabaki wako napo madua na kasirika, kunja ndita wanabenwa midomo juu, najua yote hiyo ni wivu tu, washakuzushia mambo mengi tu, ila wewe ndo my baby girl, mmoja wa pekee, siwezi kwa na raha bila kwa nawe, makosa naomba unisame, nataka kwa nawe milele, okay, you got the one.
Tukianzia uzuri tu, she got it one. Tabia heshima ndiyo du, she got it one. Mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema ooh, she got it one. Tukianzia uzuri tu, she got it one. Tabia heshima ndiyo du, she got it one. Mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema ooh, she got it one.
Nionyesha ulicho nacho ma, nionyesha zaidi ya nguo zako ulizovaa, nionyesha zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyesha kila ambacho kitanipa raha.
Hey, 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 hey.
Yeah, you got a one, you my number one. And nia yangu mimi ni kuwa nawe maishani, chochote chachotaka nitakupa kwa iman, na mimi naidikam wala stock kwa njiani. She got a one.
Yes, I know.
Yes I know, mama get busy. Twende kwenye dance floor, unapokata kiuno mato unapaga, utasikia sauti zao wakisema yeah. Natakaishobokea mimi nitamtoa duniani, na kuanzia leo nitakuwa natembea mimi na gun. Naona milupo meanza kuntamani, basi malizia kinywaji twende zetu nyumbani.
Tukianzia uzuri tu, she got it one. Tabia heshima ndiyo du, she got it one. Mpaka kwa masista du, yeah. Nabaki tu kusema ooh, she got it one. Tukianzia uzuri tu, she got it one. Tabia heshima ndiyo du, she got it one. Mpaka kwa masista du, yeah.
Yes, I know.
Nabaki tu kusema ooh, she got it one.
She got it one, girl, you got it one. Nilikuwa na wewe so siri naona furaha. You got it one, girl, you got it one. Oh baby, wewe ndio my number one.
Got a one, number one.
Got a one.
DJ
Anaitwa Albert Mangwair, RP kwa Ngwea, na tupo na teammate wake kutokea Chamber Squad East Zoo, Dark Master ABC, another bad creation.
ABC. Oh yeah. Creation another body chamber MTN.
Another bad chamber.
Yeah.
Brother kabisa huyu hapo. Bana, unajua mimi nilikuwa naongea na yeye fair wakati mimi naenda Dodoma, maeneo yenu yale Sabasaba, wapi msikiti gani ule sijui,
Yeah. Yeah. Msikiti wa Nunge yote ile katikati wimpi wimpi Kipreft pale, yeah.
nilifika pale, nakumbuka nilikuwa niko mimi Mshua, tulikuwa tunaelekea Kondoa.
Yeah. Ndio.
Tunaenda Kondoa, tukaenda Kondoa, nilikuwa mimi, baba, nadhani na madha na kama wadogo zangu wawili hivi, tunaelekea Kondoa.
Yes. Ndio. Yes.
Trip trip zile zamani zamani, mambo mazuri, mambo mazuri home, mambo mazuri home.
Ndio home. Lakini si unajua lazima home sweet home kama tunapopamisi home. Kwa hiyo lazima home panahusika.
Yeah, of course. Kwa tukafika Dom pale tukawa tumekaa, picha ninayo mpaka leo.
Yeah. Yes.
Nilipoiona video ya Shigeta Gwan nikasema, hii kama Dom hivi.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkapata ile location kama ile?
Yani kiufupi wakati huo tulikuwa tunataka kufanya video kabisa Dodoma, lakini sasa wakati ule kufanya na director kama kina Adam Juma walikuwa wako busy sana na ilikuwa ni ngumu sana kumpeleka Dodoma. Kwa sababu gharama na kila kitu, tukakaa tukatulia.
Oh yeah.
Tukaja kugundua kumbe kule nyuma Billicanas kuna sehemu kuna mtaa fulani umekaa kama Dodoma, mitaa wimpi wimpi ile unanyosha kama kupita NK ambao unakuwa unaenda kutokea kama njia Sabasaba ile ulikuwa unasema.
Yeah.
Kwa hiyo tumepata idea ile, tukampa picture ya damu, tukaielewa, kitu kikatoka.
Sasa pale kama East Zoo pale tukakae pale, hata mimi of course, hata mimi.
Na kwa watu wengi walikuwa wanajua tuko kama yes, kama STZ ya for real kabisa, nimeona hiyo. Na watu wengi washatuuliza, ni mwanangu huwezi amini. Nishaulizwa na watu wengi na kuna wengine wanajua ni dom.
Yeah.
For real kabisa.
Kama so yeye ningekufa nayo hiyo. Yaani kama sio kunitoa ukungu sasa hivi nilikuwa najua kwamba haina noma bana.
Ni kweli kabisa. Ushuhuda ni huu kabisa kutoka East Zoo.
Tuambie kuhusiana na kazi yako mpya, tukaisikilize kwanza ili kama kuna maswali mengine ya wananchi tuyacheki pia facebook.com/EARadio, Twitter @EARadiofM, muulize kitu Dark Master. Tuko naye hapa, ana dudu lake jipya movie.
Inaitwa movie. Na hii movie ambayo inapita kaa Kingola. Kwa sababu gani inapita kaa Kingola? Unajua msafara unapoanza kuingia, mimi nakuja kwa theory na itifaki zile kama za makao makuu.
Asante.
Kwa hiyo hii ni kete yangu inapita kama Kingola, ndo kinasafisha njia. Lakini hicho Kingola kinaitwa movie. Na movie maana yake nini?
Movie.
Unajua siku hizi watu wa kike ambao sisi tunaita AKA serikali ya kichwani na jamhuri ya chumbani. Imekuwa na jamhuri ya chumbani.
Serikali ya kichwani na jamhuri ya chumbani.
Yes.
Watoto wa kike hao. Siku hizi tunaita serikali ya kichwani na jamhuri ya chumbani.
Na jamhuri ya AKA movie.
Movie.
Alafu sisi vijana wa kiume tunaitwa steering, mastering wenyewe.
Kwa hiyo movie sasa.
Kwa hiyo ndio movie nakuonyesha nimekamata kile cha movie of standing ni Dark Master.
Asante.
Yeah, lakini production nimefanya Boom Tune na hii ilikuwa ni surprise kwa sababu mimi nafanya project na Dr. Charlie kila kitu, lakini ndani ya hapo tu kuna kingola kimepita kuweka usalama kupitia mtu mmoja anaitwa Drama, Genie Drama, J Drama kutoka Boom Tune, Sam Timber. Production inaitwa Movie. Mimi mwenyewe Mwanachemba, kwa sababu kuna magomo mengine nasema udaki future ibaki, nikaona hapana. Hebu ngoja kama vipi nikamatie spana mwenyewe afu nionyeshe kwamba Mwanachemba anachezaje flexible.
Asante.
Taswira mpya moja hatari sana. Welcome wa Tanzania kumsikiliza Mwanachemba, East Zoo Father.
Movie.
Yeah, movie. It's ABC, another body creation from DC. Makao makuu East Zoo. Dome. Yeah, another body creation. Yeah, East Zoo, Boom DC. Dark Master, Drama. Yes. Yeah.
J Drama on the beat.
Nimekuona kitambo, nikaona ni jambo. Mambo yamekuwa mambo, yamekuwa mambo. Ngado ngado ado ado, ngado ngado. Unafaa kuwa mwali, unasonga ugali, katoto Tarime, kaka mshasha, unajali kuwa nami, kubadili upini, bibi mkia kaloge, Sterling Daki Master, come over, hey, come over, come over, come over, hey, come over, hey, come over, come over, hey, come over. Unafanya na slow down, toto menoga, vunja gachaga kwa nyonga, nimefuta mafoda, saba ya kopa nkilamba unachumaga mboga. Hello, my queen, chapa money, matinga yana ting, one of the million, wife material, oh, nakula manga nyupimbino. Unafaa kuwa mwali, unasonga ugali, katoto Tarime, kaka mshasha, unajali kuwa nami, kubadili upini, bibi mkia kaloge, Sterling Daki Master, come over, hey, come over, come over, come over, hey, come over, hey, come over, come over, hey, come over.
Come over, Jona, Chona.
Tuna, tuna, kamuvi, tuna, tuna, kamuvi, tuna, tuna, kamuvi, tuna, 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 tuna.
Come over, Chuna, Chuna. Come over, Chuna, Chuna. Come over, Chuna, Chuna. Come over. Dark Master, madude kama haya hapo mainstream rafiki yangu. Mbona kama unabaniaga homo sauti, mbona kama unaibania sana ndani, unakaa nayo unasikilizia vitu vingi.
Unajua,
Achia tu maya, likikubali ndo hilo hilo tumekaa hapo.
ngoja nikwambie kitu kimoja, aka nika utamaduni kama kwa kwetu East Zulu, kamvinyo lazima ukavundike kidogo. Si unajua kwetu kwenye zabibu kwa ndo mvinyo zilivyokuwa zinavundikwa ndo kama hii imetokea mvinyo kama hii.
Tamu man.
Yes.
Sawa, wewe cheki na baadhi ya comments za washikaji kuhusiana na kitu ambacho anafanya pia.
Yeah. Yeah.
Una swali utamuuliza mwanao swazo wala nini? DJ Day ana swali kwako eh?
Yeah.
Atakuuliza pia time si ndefu. Ali Waziri anasema tunaisikiliza Heshima ya Bongo Fleva, tunaenjoy sana, kamaliza hivyo. Lakini pia pana nani? Yona Mrisho, balozi wa Media Army Tanzania, anawakilisha kodi ya Kihesa Iringa. Tunaisikiliza show temi hapa, mpe sana hi Dark Master.
Oh, that.
Kuna mwamba ameposti picha yako moja hivi. Ngwea for Ngwea and Jeez. Una hiyo tattoo hapa?
Yes, na tattoo ya yes, yani kweli ipo yeah, ni kweli na ni tattoo nilipigia Iringa kabisa kwa sababu ilikuwa tumetoka kumzika marehemu Jizi mwaka ile.
Kwenye
Ni kweli kabisa na hata snap niko Iringa wewe, tattoo niko spiga.
nice bana.
One love, rest in peace my bloods.
Kuna mwamba ameposti tattoo hapa nini nikaa sijaelewa.
One love sana is blood. Yeah.
Tattoo ya Ngwea na Jeez akaandika hivyo.
Na Jizi, yes, for real.
Unawakubali sana wanao.
Ni wanangu, yani ni chemistry kubwa sana. Ndio nakwambia ile ilikuwa ni simultaneous ambayo ilikuwa ni zilikuwa equation tatu, x, y na z. Sasa X na Z zimekwenda, imebaki Y, ndio Mwanachemba.
Imebaki Y, yeah.
Yes.
X na Z zimekwenda imebaki Y.
Yes.
Kuna jamaa anaitwa Upupu Mchawi anasema hebu muulize Dark Master Ameshawahi kuonana na mwanachemba mwenzake Nura na wana mpango gani juu ya chemba mpya?
Yaani unapomwona huyu hapa P Nada, huyu ni Shout Town nigga. Yaani huyu hapa ametoka Shinyanga, hajafikiisha wiki.
Oh, yeah.
Na Nura yuko salama salimini, na hata dakika mwisho tunawasiliana na Nura. Nura alikuwa anaenda zake msikitini kuendeleza movement zake kama kawaida.
Kifupi tu mimi nikuhakikishie.
Yeah.
Kwa sababu baada ya kufika Shytown, kwa sababu mimi ni mwanachemba
Yeah.
Yeah.
na pia nimetokea Shytown pale. Of course mimi ni king wa Shytown. Flavor na vitu kama hivyo. Baada ya Nura then anafuata Pinada, wapo na watu wengine.
P Nada.
Kwa nilipofika Shytown ikabidi niweze kumtafuta yuko wapi. Ya bahati nzuri tukaonana, ilikuwa kitu kama Jumapili wiki iliyopita. Tukaonana tukajenga mambo mawili matatu. Yuko fresh sana, anapiga
Yes.
No, yale maradhi nini
business zake. Ila ninacho ya
Asas.
yashamtoka, eh?
safi, kipiga tu ngoma 7 kilia Mwarabu lazima aende kuswali.
Masjid.
Siku hizi eba nachukua hiyo sasa hivi bana.
Ila yeah.
Nura Mkeka swala zote tano anahakikisha kwamba zinakaa nini sasa hivi uko zake Shinyanga, harakati zinaendelea pana biashara anapiga na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Ila kuna kimoja ambacho nataka niseme kwamba nilimuuliza akasema yupo na bado analeta vitu, ila tu Tanzania wakae vizuri tu mkao mzuri.
For real.
Yeah.
For real.
Ila atarudi, anarudi amesema.
Tulikuja kugundua kwamba Nura style yake ndiyo ambayo iko relevant sasa hivi,
Yes.
Yeah, sure.
lakini alikuwa hafanyi video nyingi.
Yeah, sure.
Ni kweli kabisa.
Tukamuuliza Nura tatizo ni nini, akasema tatizo sasa na spend sana na entertain watu ila shows na kwa si nyingi.
Ni kweli.
Yeah, sure.
Kwa mimi ngoja nipumzike nifanye mishemishe zangu, niandae kibunda kwa ajili ya muziki.
Yeah, kweli. Sure.
Nikikipata cha kibunda nitadeal, nitapasuana nao vizuri.
Anakuja kuua na Nasila, flow zipo za kutosha mzee baba, ukigusa tu ni moto dunia.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yes. Usibonyeze button.
I don't know, bana Daki, kuna mpango wa album, mixtape au kitu kingine, maana time nayo imekimbia sana.
Bado.
Yeah, bana, kiukweli kwanza Watanzania wategemee ni mizigo, ni mizigo juu ya kazi, kwa sababu nishakwambia kuna project kwa Charlie pia, nafanya na Charlie na mdogo wangu Jordan au sio ABC. Yaani na watu wengi mpaka wajukuu kama wakina Chimwaga, kuna wanangu wakina Chibonge Dodoma na Chemistry nao na watu wengi. Kwa Watanzania wategemee mzigo wa kazi. Au sio? Sisi sasa hivi ni kufanya kazi tu.
Yeah.
Yes, ni kazi
Kazi
Kazi tu.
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 Kwa hiyo yani kukaa kwangu kimya ilikuwa ni kazi. Yani kwanza na uhakika hata mwanangu Patrick Bega East Zoo, hata ikitokea mwanachama imedondoka da, yani mizigo ya kutosha.
Sema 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 Istizu wako wengi sana unajua, yani
Sure.
Sure.
kama ukoo.
Yeah.
Patrick Bega si ni yani watu
Yeah.
Nyomi.
Ile ndio maana tukaita Jamhuri ya
nyomi.
Nyomi.
Watu wa East Zoo, serikali ya Chemba, tawala za ABC, another body creation, ABC.
Yeah.
Ni eneo yani ni mtaa, kila aliyeko hapo memba.
M ni ndo, yeah, na kodi inaitwa 0800 MPM, Mungu pesa muda.
Yeah.
Jamaa 0800 MPM,
Mungu pesa muda.
MPM, Mungu
Mungu
Pesa
pesa
pesa muda.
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 Yeah.
Yeah.
Bwana, swali langu JR. Swali langu lilikuwa nasema una ukaribu gani na Bengeng, sababu ukimsikiliza ana sound kama wewe, yani hakuna tofauti kubwa, yani ukaribu wenu umeanza pia muda gani?
Yani Ben Gang, yani ngoja nikwambie, yani unaposema Wu-Tang ni sasa sana unasema na Wu Syndicate, Joe Mafia na Meyer Lansky.
Bengeng.
Yani ni kwamba Ben Gang ni element kabisa East Zoo, Dome, na tumekulia wote Dome, East Zoo.
Wewe alianza kusikiliza wewe kitambo.
Mdogo wetu alianza kutusikilizia toka Dodoma, tena wakati huo anakula mikausho kabisa. Yani baada ya kwenda India shule na mambo. Tena Ben Gang alicho surprise, alipokuwa India anapiga shule, mimi niko Mwanza. Nitoa ngoma moja inaitwa Tusomane. Alifanya surprise kubwa sana, alifanyia remix kule kule India.
Hapa akakutumia brother bana, unaionaje hiyo?
Akanitumia msikilize Igoma. Nikasema bwana Ben Gang kwa kweli hapo muhuri wa moto wa Ikulu na kuhusu Jamhuri ya Watu wa East Zoo. Kwa hiyo tuko naye kwenye moto.
Umepita. Njoo tuendeleze harakati.
Yeah, for real.
Kuna ndo jamaa ananikumbusha hapa sasa hivi Omaromi ananiambia kwamba kuna mistari baadhi ya Dark Master alikuwa akimtaja Patrick Bega wa East Zoo. Yani ilikuwa ni mwenendo kiasi hicho kwamba
Pati ni chali yangu Patrick.
yani mnamconnect na washikaji wengine kwamba
Huyo Patrick Bega, Patrick, yani Patrick ni mwanangu. Au si hilo jina jizi ni Patrick ni mwanangu, lakini Patrick Bega ni mchezaji ambaye wa long time kipindi cha nyuma, au sio? Kwa mwanangu
namjua Bega alikuwa anacheza West Ham United.
lakini Patrick ni mwanangu, lakini ndo connection kama hiyo jizi anakuambia pamoja nimepiga kama Patrick Bega.
Yeah.
Nilikuwa na watega. Yani siku hiyo mwanachama unakuta kama ndo imetokea zali ndo Charlie katokea 1 2. Nadhani umenisoma kifalsafa za Jamhuri ya Kichwani na serikali ya Nifinda Nifini.
Nishaelewa.
PFNG, yeah.
Basi asanteni sana kwa time yenu jamani, time yetu pia imeisha.
Haina noma.
Kwanza tunashukuru kwa East Africa, Tanzania kwa ujumla, one love sana, East Zoo nyumbani au sio, Pinada, ABC, another body creation anytime. Usipuna mbali utahusika. I salute kwanza kwa nafasi yenu East Africa, one love sana.
Pinada.
MPM Mungu pesa, Mungu pesa muda, MPM 00 0 0, kodi ya Dodoma sio?
MPM, Mungu pesa muda. Muda 0800 East Zoo. 800 East Zoo.
Yani ndo ile hood ile.
Yeah, sifuri hiyo ndo hood yenyewe.
Oya, hood kodi ya area pale Dodoma 0800 MPM Mungu pesa muda.
0800 MPM East Zoo. Mungu pesa muda.
Bana, nawashukuru sana washikaji zangu wote ambao Wanaisikiliza na kuitazama hii Heshima ya Bongo Fleva kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
One love, one love.
Tupo live mpaka 10 kamili alasir. Naitwa Lwatan JR Junior, ndo kwanza saa pili tunaikamilisha, tunaenda kulifungua rasmi lisaa letu la tatu, saa gumu jeusi, saa la hip hop.
Heshima. Planet Bongo, Heshima ya Bongo Fleva.